Anakuonyesha utubu ile dhambi na uiache ile dhambi, na unapokuwa unajikuta hauwezi kulipa tena, ndio inaweza ikatokea unakuta mtu analia tu, haoni kitu cha kufanya, analia tu, analia tu. Na kwa nini analia? Ni kwa sababu ameona hawezi kulipa, hana namna ya kulipa. Na kwa kawaida hakuna dhambi uliyoitenda ambayo kwa fedha yako au kwa chochote unachoweza kufanya unaweza ukalipia. Yaani huwezi kurudisha maisha nyuma, halafu zile mimba ulizotoa zirudi tumboni tena, yaani haiwezekani. Hauwezi kurudi nyuma, zile ndoa ulizovunja ukalipia, haiwezekani. Kwa hiyo hali ule Roho Mtakatifu akiibua majuto hayo ndani yako, na ukiona una hayo majuto, kitu kimoja unachotakiwa kujua, uko kwenye hatua za kuendea uponyaji. Hebu jipigie makofi kama uliona hiyo hali. Mimi nimewahi kuona hiyo hali na huwa naiona ndani yangu mara kwa mara, na ndio maana siachi kulia, kwa sababu kuna wakati katika maisha haya unajikuta umekosa, unajikuta umefanya mambo ambayo hayakupaswa kufanyika, unajikuta umesababisha madhara kwa mtu mwingine, unajikuta kuna mtu mwingine analia kwa ajili yako. Kwa hiyo toba ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Mabadiliko ni nini? Hapo nilikuwa nakwambia juu ya toba. Mabadiliko ni nini? Tunaposema juu ya mabadiliko, tunaongea juu ya kitu gani? Tunaongea juu ya mabadiliko ya kubadilika nini? Na mabadiliko ni nini? Hivi tukisema mabadiliko tunazungumzia nini? Sasa kuna tafsiri nyingi na kuna tafsiri nyingi juu ya mabadiliko. Lakini katika somo hili ambalo linataka kueleza juu ya uhusiano wa toba na mabadiliko, mabadiliko tunayozungumza hapa, mabadiliko ni hali inayotokea ndani ya mtu, ni hali inayotokea ndani ya mtu inayobeba hamu na shauku ya kudhihirisha nje. Nasema hivi, mabadiliko ni hali inayotokea ndani ya mtu, ndani yangu na ndani yako wewe. Hiyo hali inayotokea ndani na ndani ya mtu, hiyo inatengeneza shauku, hamu, hamu kwa lugha ambayo pengine unaona wewe sio nzuri, au inatengeneza tamaa kubwa, shauku kubwa ya kutaka kudhihirisha nje kile ambacho unasikia ndani yako kimebadilika, kinakupigia kelele, kina shout, kinataka kutokeza nje. Kwa hiyo mabadiliko ni hali inayoanzia ndani, inayotafuta kubadilika. Kwenye tafsiri za kawaida, ukisema neno la mabadiliko unazungumzia habari ya kubadilisha mwelekeo, na inaweza ikawa inafanana. Labda mtu alikuwa anaelekea huku, sasa anabadilika, anaelekea huku. Labda mabadiliko katika maisha ya kawaida, watu wanapitia mabadiliko kadhaa. Kuna mabadiliko ya kitabia, kuna mabadiliko katika kukua, kuna mabadiliko katika kuzungumza, kuna mabadiliko katika kutenda, kuna mabadiliko. Na mabadiliko ni kitu ambacho kilikuwa namna hii ama kilikuwa hivi, sasa kimebadilika. Mabadiliko ni matokeo yanayotokana na kitu fulani ambacho, tukio fulani ambalo limetokea. Kwa mfano hapa, ili kanisa unavyoliona, ikitokea kesho unakuja lina rangi, lina feni, lina vioo, maana yake kitu kimoja utakachokisema kabla hujaulizwa utasema kanisa limebadilika sana. Kwa nini? Kuna kakitu fulani kanaonekana, kuna kakitu fulani kanadhihirika. Na kwa nini nasema mabadiliko yanatokea ndani? Kanisa haliwezi kupakwa rangi kama hakuna mtu aliyebadilika ndani, aliyewaza, aliyeona rangi kabla haijawekwa hapo nje. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yanatokea ndani ya mtu. Mtu anaanza kufikiria yeye mwenyewe kwamba kuanzia leo siwezi kutukana tena, kuanzia leo siwezi kudanganya tena, kuanzia leo siwezi kuwa mzinzi malaya, siwezi kuiba tena.
Kwa hiyo anapowaza ndani yake mabadiliko, wale watu wanaomtizama wanajua huwaga tunamkanyaga mguu anatukana. Wakimkanyaga hatukani tena, wanasema huyu amebadilika. Walikuwaga wakimkasirisha ananuna chakula hai, wanashangaa wamemkasirisha, anawatangazia tu nimewasamehe, hamjui mtendalo, nimewasamehe. Watu wanasema huyu amebadilika. Walikuwa wanamuona anatukana huko, anafanya vitu vya hatari huko, wanamuona hafanyi tena vile vitu, wanasema huyu mtu amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimewashuhudia sijui hapa, ni kama mwezi umepita, tulikuwa na semina Morogoro, na ilikuwa siku ya Jumamosi.